Ni katika jiji kubwa zaidi la Burundi, na kila wiki kabla ya machweo ya jua, umati wa watu, vijana kwa wazee, hufoka huku mkufunzi akipiga kelele na kupiga filimbi yake. Vikundi vingine viwili vimekusanyika kwenye uwanja wa mpira wa vikapu ulioko ufukweni mwa ziwa Tanganyika kwa ajili ya kukutana mara kwa mara. Wengine hufika wakiwa wamevalia nguo za mazoezi, wengine wakiwa wamevalia mavazi yoyote. Simu zao za mikononi na vitu vingine vikiwa vimerundikwa pamoja kwa ajili ya kuhifadhiwa, huku wakitoka jasho na kuruka kwa pamoja. Mmoja wa wanaohudhuria mara kwa mara katika Beach Club Solidarity ni Sakri Matela mwenye umri wa miaka 32 ambaye anasema anakuja kwa ajili ya hali ya mazingira ya jamii. Mimi nadhani kuwa pamoja kunatoa na inatupa moyo hata kama umechoka, lakini ukiona mtu wa karibu yako anaendelea na safari, unakuwa na ari, hivyo inakupa hamasa na unarudi tena, kinyume na kwenye ukumbi wa mazoezi. Vilabu hivi vya mazoezi vinajulikana kote Bujumbura na vimechezwa sehemu yao ndogo katika kusaidia kuponya migawanyiko kufuatia machafuko ya nchi katika siku za hivi majuzi. Mnamo mwaka 2015 mzozo wa kisiasa ulizusha umwagaji damu katika nchi hii ndogo isiyo na bahari na ghasia zilizuka katika jiji lake kubwa lililopakana na ziwa Tanganyika. Hussein Sinagwa ambaye alianzisha ushirikiano wa Beach Club Solidarity mwaka 2004 anasema mahudhurio yalipungua baada ya kuzuka kwa machafuko, lakini yaliongezeka haraka baada ya usalama kuimarika.
Bon, le sport du masse est
Michezo ya watu wengi ni muhimu kwa ujumla kwa sababu watu hutoka tabaka mbalimbali hukutana katika vyama vya siasa, makabila na dini.
Fundi pour les mêmes.
Tangu uhuru mwaka 1962, Burundi imeshuhudia mzunguko wa machafuko ya kutisha na umwagaji damu kati ya jamii zake za Wahutu na Watusi unaokadiriwa kuwa asilimia 85 na asilimia 14 ya watu wote mtawalia. Nchi yenye watu milioni 12 ni kundi lenye mchanganyiko wa makabila na kidini, lakini vilabu vya michezo vinatoa sababu moja.
Mtu akifanya sporo anachuja damu yake, anatoa vikaya, ile jasho na chumvi na sukari inatoka, unakuwa na afya njema. Ni serumu ya bure, kila mtu wote ule na
Mtu yeyote anaweza kuhudhuria mkusanyiko wake wa kawaida wa kila wiki na kuja na kuondoka wapendavyo. Kiingilio ni faranga 200 za Burundi, ni ada ndogo hata katika nchi masikini zaidi duniani kwa pato la taifa kwa kila mtu.
When you come here anytime you want.
Wakati wowote unapotaka unaweza kuja na ni nafuu sana. Kwenye jimu huko ni ghali sana, sio kila mtu anaweza kumudu kwenda huko. Ndio maana napendelea kuja hapa. Wanaohudhuria kwenye Beach Club Solidarity wanaweza pia kutoa michango midogo kwa kocha ambaye huzunguka duara kwa kila mtu akichukua michango yoyote.
Notre objet, but nous entraidons.
Tunasaidiana kwa pesa tunazokusanya kama michango tunapokuwa na mgonjwa katika shirika letu, mwanachama wa klabu, tunamsaidia katika ugonjwa, kifo na masuala mengine.
En cas de maladie.
Mpango huu unalenga kuwasaidia wanachama wa klabu wanaohitaji fedha za ziada ili kufidia dharura au vifo katika familia. Nchi imezama katika mzozo wa kiuchumi ambao umefanya gharama ya maisha kuwa ngumu kwa wengi na kuacha baadhi ya bidhaa muhimu zikiwa chache sana. Hadi mapema mwaka huu, Burundi ilikuwa chini ya vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa na EU kutokana na matatizo ya hivi majuzi ya kisiasa. Vikwazo vya Marekani viliondolewa mwaka jana. Kwa juujuu, maisha yameonekana kurejea katika hali ya kawaida, hata kama rekodi mbaya ya serikali kuhusu ukandamizaji na ukiukwaji wa haki haujaboreka. Lakini mfumo dhaifu wa huduma ya afya unabaki dhaifu sana, na kukosekana kwa vyandarua rasmi vya usalama, vilabu hivi vya mazoezi ni muhimu zaidi kuliko hapo awali. Ni kama familia, unapokuwa na shida, kila mtu yuko hapa kukusaidia. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.